Naam, mtazamaji, kulingana na mimi moja kwa moja, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameweza kupata ushindi dhidi ya Senate, kwani taarifa za hivi sasa ambazo zinaendelea kutufikia katika dawati letu la habari ni kwamba Bi Martha Koome ambaye ni jaji mkuu wa taifa hili la Kenya ameweza kuteua majaji watatu. Mmoja ni Eric Ogola, wa pili Frida Mugambi na watatu akiwa ni Anton Mrima. Majaji hawa watakuwa wakimsikiliza Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na kuzuia Senate kumwondoa afisini. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vema endapo utaweza kusubscribe. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu ya kwamba hivi sasa kila Mkenya anaendelea kusubiri, je, siku ya kesho Senate itaweza kumwondoa rasmi afisini Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ama Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ataweza kuwazidi nguvu wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto katika pendekezo na maamuzi waliyoweza kuyafanya huko bungeni kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini. Sasa mtazamaji, kidogo ningependa ufahamu kwamba huko Senate kesi ya mwisho ambayo iliweza kuwa wiki iliyoweza kupita ni ya kwamba gavana wa kaunti ya Kericho Mheshimiwa Eric Mutai aliweza kupata ushindi, kwani aliweza kuachiwa huru na Senate na kuendelea kuhudumu kuwa gavana wa kaunti ya Kericho. Hivyo basi ni wazi kwamba siku ya kesho Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua huenda akaweza kupata ushindi na kuendelea kusalia kuhudumu kama Mheshimiwa Naibu wa Rais chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo ni pigo kubwa hasa kwa wabunge ambao waliweza kumsaliti, waliopiga kura ya kwamba ni vyema kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini. Sasa mtazamaji, ningependa unielewe katika njia hii. Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hadharani katika mojawapo ya mahojiano aliyoweza kuyafanya katika taifa hili la Kenya, aliweza kufahamisha Wakenya ya kwamba yeye kujiuzulu ni jambo ambalo halitawahi kutokea na halitaweza kufanyika endapo ataweza kupewa nafasi na Wakenya kuhudumu, ila yeye huenda akaweza kuondoka afisini kwa maamuzi ambayo ataweza kufanywa mwishowe na Senate, ambapo sote hivi sasa tumeweza kuona ya kwamba kesi ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliweza kuomba Bi Martha Koome aweze kuwasilisha majaji waweze kuhusika katika kikao cha kesho huko Senate imeweza kutimia kwa mipango aliyopanga Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, huku ikimpa afueni kubwa, na pia baadhi ya viongozi na Wakenya wanaomuunga mkono Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuamini katika kipindi hiki kigumu anachozidi kukipitia, moja kwa moja ataweza kuibuka kuwa mshindi. Na mtazamaji, sio siri, kwani sote tunafahamu ya kwamba katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hivi sasa kiongozi ambaye yupo na uhusiano mwema na Wakenya ni Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kinyume na wabunge na pia Mheshimiwa Rais William Ruto. Hivi sasa idadi kubwa wananchi wa Kenya kutokuwa na imani naye kwa ahadi zisizoweza kutimia. Hivyo ni dhahiri shairi ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua huenda siku kesho akaweza kujivunia ushindi mkubwa. Na mtazamaji, endapo nakubaliana na mimi, ni vyema uweze kusubscribe katika channel hii ili nitakapokuletea taarifa nyingine uweze kuwa mstari wa mbele kuipata, na pia nifahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section. Asante.